Mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya, leo tunakukaribisha jioni ya leo katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Na kama ilivyo ada yetu, leo tunachambua mambo makubwa ambayo tumeandaliwa, na kwa miezi hii mitatu tunatafuta pumziko katika Yesu. Na mbele yetu kuna wageni, lakini kabla niwalete kwenu, nikubali tu nimuulize mzee hapa atufungulie kwa ombi.
Na tuombe. Mtakatifu Baba Mungu wetu, ni wakati tunaenda kusoma neno lako na utubariki katika jina la Yesu tunaomba. Amen.
Amen. Asante mzee. Aliyetuletea ombi ni mzee wetu Kasereka Kombi. Hilo jina tari sana, Kasereka Kombi. Mzee, karibu kwenye kipindi.
Karibu mtazamaji na karibu kwa uchambuzi wa Biblia.
Amina. Pia tunaye mama hapa. Unajua siku hizi tumeanza kuchanganya. Hapa kulikuwa wanaume tupo hapa kila wakati, lakini sasa tumeomoka, tumebadilika kidogo. Mama yetu, Mama Christine Wafula, karibu kwenye kipindi.
Hujambo mtazamaji na karibu tukabarikiwe pamoja.
Asante. Mtazamaji, huyu mama anaitwa Wafula, hilo jina unaona ni la kwetu. Sasa lazima nijivunie watu wetu. Pia tunaye mwalimu wetu, Mwalimu Francis Ojala. Karibu mwalimu.
Asante sana mtazamaji, tunawakaribisheni katika kipindi cha leo ya uchambuzi wa Biblia. Karibuni sana.
Asante. Na mwisho tunaye kijana Eric Mwaura. Karibu mwalimu.
Asante. Karibu mtazamaji katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia, tubarikiwe pamoja.
Asante. Mtazamaji, mimi ni wako Peter Sitati. Kabla tuanze kipindi chetu, ni kutaarifu tu kwamba hawa wageni wetu wanatoka kanisa linaitwa Umoja One. Kanisa ama tuseme Umoja SDA Church. Unajua kanisa hilo likianza hakukuwa na kanisa lingine Umoja. Sasa hatungeliita watu wanasema Umoja One kwa sababu ya eneo lililoko, lakini ni Umoja SDA Church. Mengine ndio yana namba, hiyo inaitwa Umoja SDA Church. Na kanisa hili ajabu ni kwamba ni baadhi ya makanisa ambayo mimi kwa maisha yangu ya ujana nimekuwa. Ilikuwa kanisa langu kwa muda mrefu kama miaka 5. Na hawa watu na maana kwamba ninawafahamu. Unajua kanisa lako ambalo umekuwa ni kanisa la nyumbani haswa, na ni watu wangu sana. Na pia nikueleze kwamba asubuhi tutakuwa na marudio ya kipindi hiki, lakini yatakuwa moja kwa moja, na wakati huo utapewa nafasi ya kupiga simu ama utume ujumbe mfupi ili ukaweze kujibiwa swali lako. Lakini kwa leo nikubali tu niwaleta walimu ili tukaweze kuchangamkia somo hili la leo. Na somo la leo linasema pumziko, mahusiano pamoja na nini walimu?
Uponyaji.
Na uponyaji. Asante. Pumziko, mahusiano na uponyaji. Ina maana tunatafuta pumziko katika mazingira ya nini? Ya mahusiano. Sasa kumbe basi ili pumziko mwisho wake litaleta nini? Litaleta uponyaji. Sasa wiki iliyopita tuliangazia kijana mmoja anaitwa Yusufu ambaye aliuzwa na mandugu zake kule kwa Waishmaeli, na naye pia akaenda akauzwa kwa Misri. Na alipofika huko tukaona maisha yake ikawa ni maisha ambayo yamebariki watu wengine. Unajua katika kuuzwa mtu huwa na sonono kwa roho yake. Lakini kijana huyu kwa sababu ya kumjua Mungu tunaona maisha yake hayakwenda vile angeenda, pengine mtu mwingine angekuwa katika hali hiyo. Na bado tunarudi kwa huyu huyu Yusufu. Sasa tunaangalia sasa katika hali yake ya maisha, imefika mahali ambapo sasa wale waliomuuza wamekuja, wamekutana naye. Lakini wanamkuta si aliyeuzwa sasa. Yusufu amebadilika kwa sababu sasa amekuwa ni wa pili katika cheo. Unajua ukisoma katika Mwanzo 41 mstari wa 40, Farao anachukua vazi lake la kifalme anamvika Yusufu. Anachukua pete. Unajua ukipewa pete na maana wewe ndio mfalme sasa. Anapewa pete, anawekwa kwenye kidole, alafu anapewa gari la pili. Sasa chochote ambacho mtu angetaka kifanyike Misri, Yusufu lazima aulizwe. Sina maana Yusufu ndiye alikuwa kiongozi. Sasa hawa vijana wameingia, wameenda kule sasa wamekutana na ndugu yake, lakini ndugu yake ni kiongozi. Mwalimu Kasereka, sasa katika utangulizi tu pengine tunang'ang'ana kupata nini katika somo hili?
Vile umesema mwalimu, Yusufu tunaona ndugu zake walitaka kumuua, wakamweka kwa shimo, wakamuuza, na walipomuuza akaingia kwa Potifa.
Ndio.
Mke wa Potifa akataka lala na yeye, lakini akaonesha msimamo thabiti na akaingia kwa jela. Na lakini sasa tutaona alipokutana na ndugu zake, kwa watu wengine angekuwa na hasira, ukali, chuki, lakini tutaona alikuwa amewasamehe.
Amina.
Kwa hivi katika somo hili tutajifunza nguvu ya msamaha. Hivi inaweza achia hapo.
Asante mwalimu. Najua mwalimu, kuna hadithi moja kule Rwanda wakati kulikuwa na vita vile vya Rwanda 2004. Kuna jamaa walivamia boma la mtu na wakaua kila mtu, lakini kukasalia mama. Huu mama tu ndiye aliyesalia katika nyumba hiyo yote. Sasa watu walipokuwa sasa wanapelekwa mbele ya mahakama, huu mama akamwangalia akaona ni hii kijana kweli alikuwa katika kundi lile ambalo walikuja kuua watu wengi. Huu mama sijui, unajua najaribu kuangalia kama ningekuwa mimi sijui vile kungekuwa, lakini huyu mama alimsamehe huyo kijana, na si kumsamehe tu, akamwambia, akasema kwamba kwa sababu sina familia, huyu kijana sasa ndiye aje akuwe mtoto wangu. Na vile tunaongea huyo kijana, hata vile tunaongea sasa ndio mtoto wake katika boma hilo, kwa sababu hana mwingine. Uliua wengine, njoo sasa wewe ndio mtoto wangu. Unajua kuna msamaha fulani mwingine ambao hata mwanadamu hawezi uelewa, hawezi elewa. Mwalimu Ojala, tunaona sasa Yusufu ameenda katika hali hii na tunaona anaangalia mambo yaliyopita. Katika Mwanzo 42, pengine tu kuanzia mstari wa 2 kuendelea, hawa vijana kuna njaa kule kwao, wamekuja ku Misri kutafuta chakula, wamekutana na Yusufu. Ni nini kiliendelea?
Asante mwalimu. Tunakuta ndugu zake Yusufu wanapofika Misri. Ni kisa ambao ni ya ajabu na tuseme pia ni miujiza, kwa sababu wanapotoka kule kwao Canaan, wanaenda kununua venye leo tunaenda kwa supermarket. Lakini wanapofika pale, Biblia inasema ya kwamba waliposema wao ni akina nani, Yusufu akawatambua. Lakini Yusufu kwa sababu alikuwa anaongea na wao si moja kwa moja, kulikuwa na yule anatafsiri. Sasa Yusufu akajificha wasimtambue. Na ndipo pale Yusufu akataka kujua hawa watu vile walivyonifanyia ndivyo vile bado waliko ama wamebadilika. Tunaona Yusufu akaanza kuchunguza tabia yao. Kwanza akawaambia, nyinyi ni majasusi, nyinyi mmekuja kupeleleza nchi yetu.
Akasema ni majasusi.
Wakakana kabisa. Na pale wakaanza kuongea maneno ambayo ilivuta Yusufu kuenda karibu na wao.
Aha. Hapo mahali amefika Mwalimu Christine, tunakuta kwamba Yusufu aliongea nao katika hali ambayo si ya upole. Unaona? Alafu tunaona kwamba alipokuwa wananena nao hawa vijana wakaanza ile hadithi ya kumuuza yeye Yusufu. Swali najiuliza, hii hadithi ilikuwa inaingilia nia wapi hapo? Si swali mlikuwa mmeulizwa nini majasusi?
Asante mwalimu. Hapa tunaona ya kwamba ndukuze Yusufu walipomuuza wakati huo hawakusahau. Kwa vile walipokutana naye na wakaanza kukumbuka, kulikuwa na kukumbuka hapo. Wakaanza sasa kuongea juu yake wakisema ya kwamba hata tulifanya vibaya kumuuza. Kwa hivyo walikuwa wametubu. Hiyo inaonyesha kwamba hawana chuki tena, hata walikuwa wanajutia kwa nini wakauza ndugu yao. Kwa hivyo vile alivyowasikia hivyo, alikuwa kwa njia moja amekutana nao, anawakabili, na kindani alikuwa anataka kujua, je, hawa watu ila hasira niliwaacha nayo vile waliniangalia bado wako nayo? Lakini walipoongea, kwa vile yeye alikuwa anasikia hiyo lugha yao, alijua ya kwamba hawa watu kwa kweli wamebadilika.
Lakini hakuachia hapo. Asante mwalimu.
Asante. Mwalimu Mwaura, nafikiri ishawekwa msingi.
Naam.
Wewe ni kutambaa tu sasa. Msingi ushawekewa.
Naam.
Sasa tunaona kwamba Yusufu hapa ako na uwezo wa kulipiza kisasi angetaka, si ndio?
Naam.
Lakini kunafanyika vipi mwalimu?
Sasa wakati alipowaambia nyinyi ni majasusi, hawa watu wakamwambia sisi sio majasusi. Na wakaanza kusema sisi ni vijana 12 wa mzee mmoja. Ila yule wa mwisho kabisa hayuko nasi tena, na yule tena ni Benjamin, tumemwacha kule nyumbani. Yusufu anawaambia nyinyi ni majasusi, enendeni, nitatuma mmoja wenu aende akuje na huyo mdogo ili neno lenu lionekane ni la kweli. Na sasa hapo ndipo anaweka hawa wengine korokoroni siku tatu. Ilipofika siku ya tatu akawaambia mimi ni mtu ambaye ni mcha Mungu na sitaki mkae hapa. Akawaambia akasema nitabaki na mmoja wenu, lakini wengine muwekewe chakula yenu muende nayo. Katika hii hadithi ya Biblia tunapata kujifunza ya kwamba huyu jamaa Yusufu alikuwa anataka kuona, je, hawa watu vile nilivyokuwa nimewacha ile miaka bado wako hivyo ama wametambua hatia lao.
Sasa unajua aliwaambia sasa nyinyi wengine mnaweza enda, akamshika Simeoni akamtia kizimbani. Mbona Simeoni?
Inawezekana ni Simeoni sababu wakati Yusufu alipokuwa anauzwa kama kijana tunaona ya kwamba walikuwa ni Simeoni na Ruben ambao waliweka ule msingi wa kusema tutamuuza. Hao ndio.
Lakini kwa kabla Ruben alikuwa wa mwisho kusema tusimuue tumuuze, si ndio? Lakini mbona Simeoni ni kama yeye ndiye anawekwa jela?
Na Simeoni ndiye alikuwa anaongoza, ndiye aliongoza ile jitihada ya kumuuza Yusufu pale jela.
Ya kumuua. Ya kumuua, kutaka kumuua ni Simeoni.
Okay.
Kumtaka kumuuza ndio sasa. Unajua kumuuza ilikuwa ni kama ndio njia ya kumuokoa Yusufu asife. Asante. Mwalimu Kasereka, tunaona kwamba kama tunavyoangalia tunaona kuna kitu inaitwa biblical principle, kanuni ya Biblia.
Ndio. Ndio.
Kanuni ya Biblia inaonekana aje kwa tabia ya Yusufu katika
Kanuni ya Biblia? Na kabla sijasema hapo mwalimu, niruhusu nirudi mbona Simeoni.
Ndio. Ehe.
Na tunaona tukienda kitabu ya Mwanzo, kitabu ya Mwanzo sura ya 49, tukianza mstari wa 5 mpaka wa 8, tutaona hata baba yao alijua Simeoni alikuwa kama mtu mkali kushinda wengine. Na ndiyo Mwanzo 49.
Hiyo ni Mwanzo 49. Ndio.
Ukianza mstari wa 5 mpaka wa 5, wa 5 mpaka wa 8.
Wa kwanza. Wako tano.
Anataja Simeoni kwanza, alafu Lewi.
Yeye ndio first born.
Lewi. Na sasa wanaochambua Biblia kama sisi wanasema inawezekana Simeoni ndio alisema tumuue. Ndio alikuwa mkali.
Ingawa wiki iliyopita tulivyosoma tuliambiwa Simeoni na Yuda ndio walikuwa maring leader, hao ndio walikuwa watu ambao ni sawa. Sasa tunaona kwamba kuna kitu nilikuuliza, kanuni ya Biblia mwalimu, katika tabia ya Yusufu.
Katika tabia ya Yusufu inaonekana Yusufu alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu.
Ndio.
Sasa katika uhusiano wake mzuri na Mungu angeweza kupata kusamehe mapema bila mambo mingi, vitu kama ukali, ukatili haingekuwa katika roho yake.
Aha. Sasa ina maana wale waliojikita katika Mungu tabia inabadilishwa.
Tabia yao inabadilishwa.
Aha.
Inabadilishwa na Mungu.
Aha. Mwalimu Christine, sisi tunajifunza nini watu tunaoishi leo? Hiki kisa kinatufunza nini? Ni kulingana na mambo yaliyotendeka zamani katika maisha yetu.
Asante mwalimu. Kulingana na vile tunachambua hii Biblia tunaona ya kwamba Yusufu ijapo alikosewa, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuomba kuwasamehe. Kwa hivyo mara nyingi tunaweza kukosewa na sio lazima mwenye tumekosea atuombe msamaha.
Ili tujiondolee ule mzigo wa kubeba chuki, hasira na ulipizaji wa kizazi.
Mm. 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 Ndio.
Tunatakana sisi tuwe wa kwanza kujitolea huo mzigo.
Mm.
Na kabla tujatoa, inatakana tukubali ya kwamba kuna kitu kimetendeka.
Mhm. Mm. Mhm.
Ndiposa tuende tukaombe, tukaitishe msamaha.
Mm.
Kama yeye hajaomba msamaha, tuanze kuitisha msamaha kwa Mungu.
Amina. Mwalimu Ojala, pengine tu tuweke katika maisha yetu pia ya leo vile mwalimu ametuambia. Kuna wakati ambapo pengine shida za familia zitahitaji usaidizi kutoka nje. Pengine utupe mawazo haya tuweze kuelewa.
Asante sana mwalimu.
Mm.
Jambo ambalo naweza kusema hapo ni kwamba shida inapoingia ni vizuri na tuambie pia mtazamaji wetu ya kwamba inafika wakati ambao kama familia ama jamii, nuclear family, inakuwa vizuri tutafute ushauri pale nje kuliko na mwalimu, wacha tuseme kwa sababu ni mambo ambayo tunaishi nayo.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mm.
Tunasikia cases za suicide, tunasikia cases mtu amemaliza familia.
Mm. Mm. Mada. Mm.
Kabla ifike hapo, tutafute ushauri.
Mm.
Jambo la muhimu ni kwamba dunia tunamoishi kuna wataalamu ndani ya kanisa, pale popote pale ambao huko kuna mtaalamu.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Tafuta ushauri usaidiwe.
Mhm.
Na hasa sisi watu wa Mungu, Biblia inakuwa wazi ya kwamba tuko na usaidizi mara mbili, ndani ya kanisa na nje.
Mhm. Mm. Mhm.
So hata kabla utoke pale, pastor yuko, kuna chaplains, kuna watu wengi.
Mhm. Mm. Mm.
So tutafute ushauri na mtu asiwe anakaa pale na anaumia.
Mm.
Na vile hata tutaona kwa lesoni tunapoendelea mbele, tunapozungumzia uponyaji, tunapozungumzia msamaha, tusichukue ile wanasema blanket.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mambo lazima tuzingatie kulingana na ile hali jinsi ilivyo mwalimu.
Mm. Asante. Mwalimu tu pengine kuongezea kabla niende kwa Brother Mwaura introduce mambo mengine. Inawezekana kwamba katika familia kuna kupigana, kuna vitu kama hizo. Kuongezea tu kwa yale.
Ndio.
Mm.
Hiyo ni kweli, na hata ukiona maisha yetu leo, watu wengi, ukiona familia nyingi, kuna wale hata hawasalimiane katika familia zao.
Mm. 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 Mm.
Lakini ikiwa tutakuwa ni watu ambao tuko karibu na Yesu, tuko na uhusiano mzuri na Yesu, tutakuwa nuru, tutakuwa mwanga kwa watu wa ulimwengu, tutakuwa mfano.
Ndio, ndio. Mm. Mhm. Mm.
Ndio kwa maana mahali anasema tutafute ushauri, si ushauri wowote, ushauri ambayo unaendana na neno la Mungu.
Mm. Amina, amina. Ushauri ni mwingi. Hii dunia imejaa ushauri.
Ndio.
Utaambiwa achana na huyo.
Ndio kwa maana kisa cha Yusufu kinatufundisha mambo mengi, nguvu ya msamaha.
Amina. Mwalimu Mwaura, tunakuta Yusufu anapoongea tunaona ameset stage, tunaona anaonyesha wazi kwamba kuna badiliko katika roho yake.
Naam.
Unajua kuishi na msongo wa roho si kitu rahisi.
Sio rahisi kabisa.
Si kitu rahisi. Sasa pengine ili tu tunaona Yusufu anajenga vipi msingi wa huu msamaha.
Asante sana mwalimu.
Mm.
Unajua wasaikolojia wanasema hatua ya kwanza ya kutatua shida ni kukubali hiyo shida.
Mm. Ndio. Amina. Mm.
Unasema hii ndio shida iko hapa.
Mm.
Ingekuwa ngumu sana kwa Yusufu kuwa na maisha mazuri kama hangekubali shida yake.
Mm. Mm. Mhm.
Na ile shida alikuwa nayo ni kwamba amesalitiwa na jamaa yake.
Mm.
Akakubali na akajikubali hivyo.
Ndio.
Lakini haijulikani ni muda upi aliowasamehe.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini kisa hiki kinajitokeza wazi kabisa.
Mhm.
Alikuwa tayari amesha wasamehe.
Mhm.
Cha kushangaza, hata hakungojea wamuombe msamaha.
Ndio. Mm. Mm.
Yeye katika roho yake alikuwa ametulia vizuri.
Mhm. Mhm.
Lakini alijua alidhulumiwa. Hiyo hakusahau. Alijua hapa nilidhulumiwa.
Mhm. Mwalimu, sasa amejua alidhulumiwa. Tuseme mimi sasa nikijua nimedhulumiwa, ili nipone ninaanzia wapi? Mm.
Kwanza kufika mahali pa kusamehe mtu kama ule mfano ulitoa wa mwanamke wa Rwanda haikui jambo rahisi kabisa.
Mm. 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 Mm.
Ni Mungu husaidia mtu kusamehe.
Kweli. Mm.
Kwanza inalingana hadi na Kiwango cha lile kosa, ile dhuluma ulipokea ni kiwango kipi.
Mm. Mm. Mm.
Akiongozwa na Mungu, Yusufu aliweza kusamehe ndugu zake.
Ndio.
Hata tukisoma zaidi katika Biblia, hata tuingie zaidi kwa Yesu, tunaona anakaa mfano wa Yesu huyu jamaa.
Mm. Mm. Mhm.
Vile Yesu tu alisamehe watu bila sisi kuomba msamaha, yule jamaa aliweza kusamehe ndugu zake.
Mhm. Ndio. Mm. Asante. Mama Christine, je, ilikuwa lazima Yusufu asahau? Unajua inasemekana Mungu anasamehe na kusahau. Na Yusufu tunaona ni kama anavyoongea hajasahau.
Hapa sio lazima mtu asahau.
Mm. Mhm.
Msamaha unaweza samehe, lakini bado ile kumbukumbu iko kwako.
Mhm.
Ukisamehe na usahau, kuna uwezekano kwamba lilo kosa linaweza rudia. Kwa hivyo mara nyingi tunasamehe, msamaha ni wa Mungu na msamaha ni sharti kutoka kwa Yesu, si ati tunaitishwa tufanye, hiyo ni lazima tufanye.
Mm. Mm. Ndio. Ni amri. Mm.
Kwa hivyo hata kama alisamehe, bado hiyo kumbukumbu ilibidi abaki nayo.
Amina. Mm.
Hata sisi tukisamehe huwa hatusahau.
Mm. Mm.
Unaweza samehe mtu mwenye alitaka kukuua na kweli alikuja na panga.
Mm. Mm.
Je, utasahau alikuja na panga kwako na akakutishia maisha?
Na akikuja na panga tena na umesahau.
Na akirudi mapanga na ulisahau, si hatakuua? Kwa hivyo msamaha sio kusahau. Msamaha ni kuachilia yaliyopita ili tuchukue mwelekeo mpya.
Mhm. Mm.
Na hapa ndio tunaona Yusufu hakusamehe na akasahau.
Mhm. Mm.
Walipokuja hisia zake zilimrudia.
Mm.
Ijapo aliwasamehe, hakuwa sasa anawafikiria kwa chuki.
Mm. Hiyo ndio tofauti sasa.
Najua wakati huu tofauti ya kushikilia kwamba sijakusamehe na kusamehe ni kwamba unaposamehe mtu, hata kama utakumbuka, saa zingine tunakumbuka hata tukicheka, na unajua wewe hii kitu ulinifanyia na ujue sikusikia vizuri, ukumbuke hiyo.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni tofauti na kuambia mtu utakiona leo ni wakati wangu. Sasa yeye wakati huo alikuwa anawaangalia ndugu zake na hata anajutia yale walikuwa wamepitia.
Mm.
Kwa hivyo alikuwa amewasamehe, ni hao ndio walibaki na mzigo.
Mhm.
Na ndiposa kusamehe si lazima kusahau.
Aha. Mm. Mwalimu Ojala, nafikiri imewekwa vizuri hiyo. Tunataka kujua pengine, unajua baada ya wao kwenda kumleta Benjamini, ikafika mahali wakati walikuwa wamekuja, chakula cha Benjamini kikawekwa mlima. Hao wengine wanawekewa Piriton, kionjo kidogo. Sasa hilo lilikuwa linafanyika kwa nini? Pili, walipokuwa wanaondoka kukawekwa kikombe ndani ya chakula ambacho alichokuwa amebeba nani Benjamini. Alafu wakashikwa wakarudishwa tena. Lakini tunaona kama kuna mtu anajitoa mhanga. Endelea mwalimu, nisikumalizie utamu.
Asante sana. Tunaposoma hadithi hii ya Yusufu na ndugu zake, ni hadithi ambayo iko na funzo nyingi.
Mm. Mm. Mhm.
Tulisema mwanzo pale ya kwamba Yusufu alikuwa anataka aone hawa ndugu zangu ile tabia walikuwa nayo bado ipo.
Mm. Mm. Mm.
Na ndipo tunaona sasa anapoandaa karamu, hata hawajawaambia kwa nini walikuwa wamerudi.
Mm.
Benjamin amekuja akaweka karamu ya Benjamini. Unaposoma Mwanzo hiyo 43 mstari wa 34 inatuambia ikawekwa mara 5, mwalimu, 5 times.
Mm. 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 Mm.
Sasa hapa alikuwa anataka kuona jinsi Benjamini ndio ndugu yangu tu alibaki.
Mm.
Hawa watu
Bado wako na ile roho.
wako na roho gani na yeye?
Mm.
Lakini pale Biblia inaandika ya kwamba akaona roho yao imetulia, wakasherekea na mambo ikawa mzuri.
Mm. Aha. Waliposhikwa mwalimu.
Waliposhikwa pale, unaona wanarudi wote, because wao wenyewe, unajua wao wenyewe ndio walisema kipi itafanyika yule atakayepatikana.
Mm. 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 Mm.
Lakini inapokuwa ni Benjamini wote wanarudi. Na ndipo pale,
Mm. Na mbona walirudi?
hapo ndio nataka niendee mwalimu.
Eh.
Ndipo pale unapoona wakiongea na Yusufu, wanamlilia, wanamwambia my lord.
Eh. Mm.
Na unakumbuka hapo mwanzo ndoto walisema hatutawahi kuita nani?
Mm. Eh. Lord, Bwana.
Bwana.
Eh, ndoto imetimia.
Sasa imetimia.
Mm.
Wanamwambia unakumbuka tulivyokuambia kuhusu huyu kijana?
Mm. Mm.
Tulikwambia huyu kijana akitoka hata mzee pale nyumbani atakufa.
Atakufa. Mm.
Sasa tunakuomba umwachilie, lakini mimi najitoa.
Mm. Aha. Mm. Nani sasa?
Yuda.
Yuda.
Yuda anasema mimi najitoa.
Aha. Mm.
Na mwalimu hapo huenda tuseme, unajua wale ambao wanajitoa hata kwa Biblia kwa muhanga kwa ajili ya watu wengine ni wachache.
Mm. Mm.
Na unaona huyu Yuda kwa hiyo moyo anajitoa, anatunukiwa zawadi.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tunakuta katika hiyo uzao ya Yuda ndio mkombozi Yesu anakuja kuzaliwa.
Mm. Yesu anazaliwa.
Amina.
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 Amen.
Amina. Mwalimu Kasereka, kabla tuende mapumziko, nafikiri tuna dakika moja mbili tu. Sasa tunaona kumbe Yuda alikuwa mfano wa Yesu, sio?
Ndio.
Dakika moja imebaki. Sasa hebu mwalimu pengine ujibu hili alafu tuende mapumziko. Msamaha una manufaa kwa nani zaidi ya nani?
Hiyo ni swali nyeti.
Mm.
Msamaha una manufaa kwa yule ambaye amekosewa.
Mm. Aha.
Unajua mtu ukikosewa unakuwa kama uko na kidonda katika moyo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndio kidonda kipone, ni mzuri usamehe.
Ndio. Amina. Sasa msamaha una faida kwangu zaidi niliyokosewa.
Ndio.
Na nikikaa nayo
Ukikaa nayo utaendelea kukaa na kidonda. Utaendelea kukaa na kidonda.
inaweza nidhuru kiafya.
Ndio.
Mm.
Ndio inaweza kudhuru kiafya, na ndio kwa maana ukiona vizuri mtu ambaye ameendelea kukaa na chuki, ameendelea kukaa na dukuduku fulani katika moyo, wakati mwingine anakuwa na namna ya stress.
Mm. Mm.
Na stress ni mbaya.
Msongo wa moyo kwanza kwa maisha ya sasa.
Ndio.
Ukuwe na stress na una pesa. Oh, umeisha. Asante. Mtazamaji, tumefika mwisho wa awamu ya kwanza ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na nafikiri walimu wamekijadili vizuri na tutaendelea na kipindi hiki tutakapotoka mapumziko, lakini sisi tunasema usiende mbali. Mungu akubariki. Mtazamaji, tulipokuwa tunaenda mapumziko, tulikuwa tumejadilia swala hili kwamba mtu akisamehe si lazima asahau, lakini Biblia inatuambia ama Mungu anasema yeye hutusamehe na anasahau. Anasema kama vile mbingu iko umbali na dunia, ndivyo ameweka dhambi zetu. Lakini ajabu ni kwamba najua pia mtu kama anaendelea kukufanyia kitu hicho hicho, lazima utakuwa na kumbukumbu ya kuonyesha hiki kimezidi sasa, hapa mambo hayatakuwa vizuri. Tuna hadithi nyingi tu za marafiki zetu ambao wamekuwa na shida ndogo ndogo kwa manyumba, na washiriki wa kanisa wanaenda katika nyumba zao wanawaambia it will be well, itakuwa sawa. Na mtu ametandikwa, amepelekwa hospitali, kila saa wanasema itakuwa sawa, iko sawa. Unajua kuna wakati mwingine lazima tuangalie shida haswa ni gani, kwa sababu wengi pia wametokea baadaye wameuawa. Na kama tungeingilia kitu hiki mapema, pengine tungesaidia tukanusuru maisha ya mtu. Ndio maana tunasema unaweza samehe ndio, lakini lazima ukumbuke vile kile kitu vile kilivyofanyika, ili ujue kikifanyika hivyo hivyo unajua maisha yako yako hatarini. Na mwalimu pia alipokuwa anatueleza kwamba msamaha ni njia ya mtu kutoa mzigo alioubeba. Sasa inamsaidia yule ambaye anasamehe kuliko hata yule ambaye anasamehewa. Na walimu pia, unajua ukiwa na mtu ambaye umekosea, kuna wakati mkiwa karibu hali ya anga huwa si nzuri sana, lakini mkisameheana inaisha. Kama vile mwalimu anasema, hata sasa mnaweza ongea, hata mnakumbushana. Najua vile anaongea ni kama vile mke na mumewe huwa wanakumbushana, unakumbuka 1952 mwezi wa 4 tarehe 7 vile ulinifanyia. Lakini inakuwa ni kitu cha kucheka na nini. Sasa msamaha umepatikana. Sasa mwalimu Mwaura, katika sehemu hii ya kusamehe na kusahau, ina maana kwamba sasa kama ni kitu kinafanyika kiendelee tu kufanyika ama tofauti itokee vipi?
Naam. Naam. Tofauti tunaipata hapa ya kwamba msamaha ni jambo linalotokana kwa Mungu.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Andiko la Zaburi ukisoma pale 103:10 tunapata ya kwamba Mungu ndiye aliyetangulia kutusamehe.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Amina. Mm.
Na kama tutasamehe wengine, tunafuata huu mfano wa Mungu.
Mm. Mm.
Wakati unapomsamehe mtu, kama vile mwalimu alivyosema, umetoa mzigo ulioko kwako roho, yani rohoni mwako.
Mm. Mm.
Hivyo basi Tunafaa kuelewa Yesu mwenyewe pia alisamehe watu pale hata msalabani, na akasema, alitumia maneno akasema wasamehe kwa sababu hawajui
Walitendalo.
watendalo. Sasa bila Mungu itakuwa ni ngumu sana kusamehe. Na pia tunaona Yusufu aliweza kuwapa ndugu zake nafasi ya pili. Kusamehe mtu ndi hiyo kutaka yani kumpa nafasi ya pili. Yale mambo ya kitambo umesha yaondoa roho yako ya kwamba unapomuongelesha hauongei ili umkumbushe tu yeye ni mtu mbaya. Sisi wote ni wabaya. Wewe ni mbaya, mimi ni mbaya, kila mtu ni mbaya. Na kama Mungu ametusamehe sisi wabaya, je, na sisi tutakosa aje kuwasamehe watu wengine?
Sasa msamaha unashika nafasi gani katika imani yangu?
Sasa katika mimi kama ni mimi nitasamehe mtu, nitasaidika sana sababu nitakuwa na ule mfano wa Yesu, hiyo ni ya kwanza, na nitaweza pia kuonyesha uungu. Kama tu vile tunaambiwa hata upendo. Unaona sasa upendo inaingia sababu msamaha inatoka kwa upendo.
Sasa wokovu wangu unajikita kwa msamaha.
Naam.
Kwa sababu hivyo ndivyo Yesu alifanya kwanza.
Hivyo ndivyo Yesu alifanya.
Aha.
Na Mungu ndivyo amefanya.
Amina. Mwalimu, kuna hadithi moja Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake katika Mathayo 18. Sasa alipoongea Petro na kierere yake akauliza, "Ai, mimi nimsamehe mtu mara ngapi?" Unajua, alafu akasema mara 7. Unajua Petro, katika himaya ya Waisraeli ulikuwa mtu akikukosea unamsamehe mara 3 ndio mwisho. Haipiti mara 3. Petro akaweka mara 2 zaidi, aka times 2 ya hiyo ikakuwa 6, akaongeza hata moja, kumaanisha ameenda sana. Tupe habari mwalimu.
Asante sana mwalimu. Tunapoona 7 kwanza kibiblia ni complete. Ile ukamilifu. So hapo ndio Petro huenda alikuwa analenga. Lakini Kristo anapomjibu, na tunataka mtazamaji apate hii kabisa. Kristo anawarudisha katika historia ya wana wa Israeli.
Ndio.
Hawa ni watu Mungu aliwatoa kwa baba yao Ibrahimu. Na Ibrahimu akaambiwa ya kwamba japo utalala, watoto wako wataenda katika nchi ya utumwa kwa miaka 490 Ndipo warudi.
90.
Na ndipo Kristo anamwambia sasa utasamea mtu mara 70 mara 7. Yesu akasema samee, kwa sababu hata kama unaweka record nitakuwa vigumu sana uweke record mara hiyo yote. So Kristo akatuambia jinsi ndugu Mwaura amesema ya kwamba wenzetu wanapotukosea tuwasamee, tutoe kinyongo moyoni mwetu ili sisi tubaki watu huru. Na jinsi Yusufu alifanya. Yusufu tunaambiwa ya kwamba asingesamee, huenda hata ufanisi yake katika nchi ya Misri haingekuwa sawa. Na watu wengi huenda tumezuia mibaraka za Mungu kwa kukataa kusamehe wengine.
Mtazamaji, nafikiri mwalimu alikuwa ananena juu ya Danieli 9 mstari wa 24 na 25 kwamba wana wa Israeli walipewa muda wa miaka 490 wa kutubu. Na katika muda huo, mwisho wa muda huo atakuja Masihi ambaye atakufa, na akisha kufa kwamba wao sasa watakuwa wao ndio vipasa sauti vya sauti ya Mungu. Lakini hawakufanya hivyo. Sasa ndio Mungu Yesu anamkumbusha huyu Petro, mulipewa nyinyi 490 miaka ya msamaha, alafu wewe sasa unauliza ati nitasamehe mtu mara ngapi? Mwalimu Christine, unakuta kwamba mara nyingi tunaona kama tukisamehe mtu ni kama sisi ndio tumejishusha chini ya huyo mtu. Sasa tunajua tunang'ang'ana ili sisi tuonekane pia tuko juu. Habari mwalimu.
Asante mwalimu. Sisi kama wanadamu kuna kile kiburi ambacho tulizaliwa nacho. Na mtu akikukosea sio rahisi kukitoa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kutoa msamaha kwa mtu sio kujidunisha, bali ni kuonyesha uwepo wa Mungu. Kwa maana wakati tulipoingia katika kumjua Mungu, alitufanya kuwa viumbe vipya. Na kwa vile alitufanya kuwa viumbe vipya, alituingiza katika ule moto wa kutafuta wokovu, na tulipotoka sasa tuko tofauti. Kwa hivyo mioyo yetu iko tayari kuyeyuka na itoe msamaha. Na tukishatoa msamaha, tunajiondolea ile Ile mzigo tulikuwa tumebeba.
Ndio.
Tukiwa na zile dhambi zenye tunakaa tukikumbuka kwa uchungu, inatufisha moyo. Kwa maana tunaambiwa ya kwamba tusiposamee hata nasi Yesu hata kutusamee.
Ndio.
Na kama tunatarajia kwenda mbingu, ni heri tusamee saa hizi ili tujiondolee huo mzigo. Na tunaona tukiondoa huo mzigo tunaingia katika pumziko. Unakupumzisha ukiweka chini huo mzigo wa ile ambayo ulikosewa, unajisikia kana kwamba mwili umepumzishwa, hauna kinyongo tena na mtu yule, na mnaweza anza maisha upya.
Sasa mwalimu, hapo hapo kwamba mimi kama nataka kumsamehe mtu, naona ni kama tunaonyeshwa kwamba lazima kwanza nikubali nilikosewa. Mwalimu, pengine utuanzie mwanzo katika hali hii ili practically inaweza fanyika vipi?
Kitu kile tunatakana tujue ya kwamba kwanza tumesema msamaha ni yule ambaye amekosewa ndiye anajiondolea mzigo, sio yule aliyekosa.
Ndio.
Kwa maana tunaposoma katika kitabu cha Waebrania 8:12 inatuambia kwamba msamaha upo na tunatakana tusamehe. Kwa hivyo kuomba msamaha ama kutoa msamaha sio lazima tutoe msamaha kwa yule mtu aliyeomba msamaha. Kwa sababu tunaona hata Stefano wakati alipokuwa anapigwa mawe hakuwaombea hao msamaha. Hawakumuomba msamaha. Wale waliokuwa wanampiga mawe walikuwa wamuue na wakamuua, lakini kabla aage alikasa macho yake mbinguni na akaambia Mungu kwamba wasamehe, hawajui watendalo. Ile ile ndiyo sauti iliyotoka kwa Yesu wakati alipokuwa msalabani. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba hata watu wengine wanatenda yale ambayo hawajui. Amekukosea na hata yeye hajui ni makosa. Kwa hivyo sisi yetu ni kusamehe, sio kujua kama ameomba msamaha ama hajaomba.
Mwalimu Kasereka, Tunakuta kwamba katika jambo hilo analolisema utaendeleza hapo tu, alafu pia unajua kuna wakati mwingine ukiwa umekosewa na una hasira, kama hautadhibiti mdomo unaweza leta maafa zaidi ya hata.
Yes. Ndio.
Endelea mwalimu.
Hiyo ni nzuri. Nakumbuka Yesu hata wakati ule Yuda alikuja kumsaliti.
Ndio.
Alipomubusu hivi akasema rafiki. Akamuita Yuda rafiki. Hiyo ukiona Mathayo 26 mstari wa 50 utaona hiyo ukweli kama mtazamaji. Na tena unaona Yesu mwenyewe akiwa pale msalabani. Angalia ukipiga hiyo picha vile Biblia inasema Misumari iligongomelewa kwa katika miguu.
Ndio. Ndio.
Damu ikitiririka, wengine wakimtemea mate, akipata mateso. Hawajamuomba msamaha, lakini anasema Baba wasamehe, hawajui kile wanachokifanya.
Ndio.
Hiyo ni katika Luka 23 mstari wa 34.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu ni mfano mzuri. Yesu ni mfano mzuri na anatuuliza tusamehe hata adui zetu.
Mwalimu, nilikuwa pia nimeuliza nikiwa na hasira nimekosewa, nastahili nifanye nini?
Unajua wakati mwingine ni ngumu, lakini tukiwa na Yesu, tukiwa na uhusiano mzuri na Yesu, atatuwezesha.
Walimu, unajua hapo ndio watu huhepea hilo swali. Hawataki kusema tu ukweli ni unataka kusema kitu mwalimu?
Naona katika Biblia tumeambiwa ya kwamba tukasirike lakini tusitende dhambi. Kwa hivyo hasira iko, lakini ni wewe udhibiti hiyo hasira yako isikuelekeze kumkosea Mungu.
Aha. Hiyo ni Waefeso 4:26.
Amina.
Kwamba kasirikeni lakini msitende dhambi.
Msitende dhambi.
Unajua sasa shida inakuwa kwamba ukikosewa mara nyingi, haswa ukikosewa na mtu wa karibu, kuna vile huwa unasikia vibaya na unaweza nena maneno ambayo hata yanaweza ua huo uhusiano milele. Kwa sababu unajua kama sasa mimi na mzee Kasereka tumejuana kwa muda. Sasa nikiwa nataka kutupa matusi ninajua kitu ya kusema. Kwa sababu unajua ukiishi na mume wako kwa nyumba unajua kitu ya kusema ya kumuudhi kumuudhi zaidi.
Sasa ndio tunaambiwa kwamba tukiwa na hasira tufanye nini? Tupunguze, tutaongea wakati hasira imepoa. Mwalimu Ojala, katika makanisa yetu tuko na watu wamekoseana sana, hata wengine hawasalimiani. Katika nyumba zetu kuna watu wamekoseana, hawawezi salimiana. Sasa kama tunajiita Wakristo, shida iko wapi?
Asante mwalimu, na swali nzuri. Na wacha niongee na mtazamaji kidogo, kwa maana umesema kwa makanisa zetu. Na haina mpaka. Haina mpaka hii.
Mimi nimesema makanisa. Makanisa ni mengi hii Kenya.
Kabisa.
Karibu 15,000.
Mtazamaji, wacha niseme hivi. Tunapokoseana lazima tutambue jambo moja. Na walimu wamelitoa vizuri sana. Msamaha haiko kwetu. Msamaha ni kipawa ambao Mungu anatupatia.
Cha Mungu. Amina.
Amina.
Tunapotambua hiyo, na Yesu katika ile sala ya Bwana Mathayo 6 anasema ya kwamba utusamee dhambi zetu jinsi tunavyosamehe wanaotukosea.
Kosea.
Kosea.
Na mahali pengine Biblia ni wazi inaposema ya kwamba kama hatutasamea dhambi, hata sisi Baba yetu aliye mbinguni hatatusamehe.
Hata mwalimu, si niisome hiyo?
Soma basi.
Mathayo 6 akimaliza sala ya Bwana mstari wa 14 inasema, acha nisome Kiswahili ninasahau.
Yeah.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Sasa kama Wakristo lazima tujue hiyo ni conditional. Waingereza wanasema kama mimi nitakataa kusamehe, basi mimi pia ninapokosea mtu sitasamehewa. So Wakristo ni kutojua. Mwalimu ningesema hivyo.
Kweli.
Ni kutojua, lakini leo tumejua. So msamaha tuitoe, na kuna jambo pale huenda itokee vizuri ya kwamba ninapokuwa na hasira, ninapokuwa nimekosewa, hii uchungu yote nifanye nayo nini? Huenda hapo ndio hatujapata. Somo leo ilikuwa inatuonyesha ya kwamba tupeleke kwa Yesu, tupeleke kwa Mungu.
Huko ndio kuna uponyaji na pumziko.
Tunaona yes, Daudi tunaona akimlilia Mungu, anamwambia ninasikia uchungu, roho yangu imeumia, Sauli ameniumiza, Mungu nifanye nini? Tutakapopeleka hasira kwa Mungu, Mungu atatupatia uponyaji, maana yeye anaweza.
Amina.
Amina. Mwalimu Mwaura, hapo mahali tulikuwa amefika, tunakuta baada ya kusamehe tunaweza vipi pata pumziko katika, yani baada ya kusamehe mtu?
Naam. Amesema vizuri kutoa mfano hata wa Daudi. Ukishalilia Mungu na unaonyesha vile ambavyo umepitia shida baada ya kufanyiwa makosa.
Ndio.
Mungu mwenye uponyaji anatumia njia yake ya kurudisha ya kufanya ukuwe na pumziko katika roho, sababu kile kidonda anajua kukiponya sasa, anaanza kurejesha hali yako ya kawaida na kuwa sawa. Kile niliona cha muhimu ni kwamba wakati mwingine unaweza samehe mtu, lakini sio lazima utake kurudisha ule uhusiano. Kwa maana hiyo hujalazimishwa.
Hiyo hujalazimishwa. Lakini kusamehe ni lazima.
Kusamehe hiyo ni sharti, lakini uhusiano sio lazima utake kurudisha. Ukiwezeshwa ni sawa, lakini hiyo haina sharti. So inakuwa hivi, kwa kawaida ni vizuri mtu umjulishe umemsamehe. Inakuwa ni heri vizuri. Usisamehe tu mtu kwa roho yako useme hiyo nilishamsamehe na yeye hajui. Fanya jitihada tu kidogo. Fanya hata kama ni kumwandikia barua, ajue kama hautaweza kumuongelesha uso kwa uso. Mtumie rafiki, umwambie enda kwa yule rafiki yangu umwambie enyewe mimi nilimsamehe, sina ubaya naye. Wacha imfikie ajue. Na wewe sasa unaachwa na Mungu.
Ndio.
Mungu sasa ndiye atakushughulikia, akuponye, akupe hiyo ni kustarehe ama ni kupumzika, na roho yako itakuwa salama salmini.
Kupumzika.
Amen.
Mwalimu Christine, tunakaribia mwisho wa kipindi chetu. Nafikiri ongeza kwa haya maneno, je, pumziko linapatikana vipi baada ya kusamehe?
Tunalipata
Mwalimu, tumia microphone.
Tunalipata tukiona familia ya Yusufu. Baada ya Yusufu kusamehe ndugu zake, tunaona ya kwamba walirudi sasa kuwa kitu kimoja.
Ndio.
Na hata maisha yao walipoendelea walikaa pamoja, Walikaa na baba yao, na hata ile kusamehe ilisaidia baba yao pia, maisha yake ikaongezeka. Na hata tunaona sasa wananena mamoja, ikifika hata kuaga kwa baba yao anawapa ushauri, wanafanya. Hata vile Yusufu alipoaga aliwaambia wasimzike katika hii nchi ya Misri, na walifanya hivyo. Kama kungekuwa na msamaha, hawa watu hawangekuja pamoja na watende vile walivyotenda. Kwa hivyo msamaha unaturudishia upendo.
Amen.
Msamaha unaturudishia uhusiano ule uliovunjika unarudi. Ndiposa Yesu alipotusamehe alituita tukarudi tena kwa uhusiano na yeye. Kama hangetusamehe bado hatungekuwa na uhusiano na Yesu.
Amen.
Mwalimu Kasereka, katika Mwanzo 50 mstari wa 10, Yusufu anasema wakaja, mstari wa 20, 50:20 anasema, nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Ndiyo mwalimu. Ndiyo.
Tunaona kama hii kijana ni kama anaona ile picha kubwa ya mambo.
Unajua hiyo ni mahali ambapo sasa baba yao alikuwa ameaga. Na alikuwa sasa wameanza kuogopa, wanasema sasa vile alitusamehe. Baba alikuwa amesema awali aseme samehe ndugu zako. Sasa vile baba ameaga, je, ataendelea kutusamehe?
Ameaga.
Unajua alikuwa na mamlaka, alikuwa angesema jambo wafungwe, wanafungwa.
Watafungwa, hata utauawa.
Lakini waseme hata watauawa. Alafu sasa wanaanza kujiuliza vile baba ameaga, mambo itakuwaje? Lakini akawahakikishia aseme msiogope, msiogope, na akawatia moyo. Kwa hivyo hii ilionyesha dhahiri ya kwamba kweli alikuwa amewasamehe. Lakini ubaya watu wa siku ya leo, mtu anaweza sema amekusamehe, jambo linatokea hivi unasema sasa kweli msamaha wa kweli.
Tunaanza kukumbushana.
Ndio.
Walimu, muda wetu umekwisha. Lakini tunashukuru kwa mazuri.
Asante.
Mtazamaji, nafikiri umefaidika katika somo hili kutoka kwa walimu wetu kutoka Kanisa la Umoja, watu wa ajabu sana, na tunashukuru walimu kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya.
Amen.
Tunatumai kwamba mkienda makanisani mafunzo haya pia yatakuwa mafupi, ile inaitwa to the point. Nafikiri mmeona tumegusia mada nzima, lakini kwa dakika 45 tu.
Asante.
Sasa tusije kuhubiriana huko tena kwa vikundi.
Asante.
Nafikiri imeeleweka. Lakini kabla twende zetu, mwalimu, tufungie kwa ombi.
Tunaomba. Baba wetu uishie milele, jina lako litukuke. Umetupa funzo nzuri kupitia kwa Yusufu ya kwamba msamaha inawezekana. Baba, kuna familia ambayo inaumia kwa sababu watu wameshikilia msimamo yao. Kuna kanisa iko karibu kuanguka kwa sababu kila mtu anavuta upande wake. Lakini Yesu wa mbinguni, tunakuita Bwana ukaweze kushuka, ukanene katika mioyo zetu, ili Bwana tukubali somo hili tukaweze kulitenda sawa sawa na neno lako, na ndipo Bwana tukaweza kuachiliwa huru. Asante kwa sababu unasema ya kwamba amebarikiwa si yule tu ambaye anasoma na kushiriki neno hili, lakini yule ambaye anatenda.
Amina.
Baba, kwa imani utupatie nguvu, kwa sababu kuamini kwetu ni pungufu. Jina lako litukuke Bwana. Walimu ambao wametufundisha ukaweze kuwasidishia. Pia tunakumbuka channel ya Hope Kenya, ya kwamba Bwana ukaweza kuwabariki ili ujumbe huu ukazidi kuenea katika kila sehemu. Yesu urudi utupeleke nyumbani.
Amina.
Wema wako iwe nasi sasa na hata milele, katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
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 Asante sana, asante walimu, asante sana mtazamaji. Tunakuombea kwamba Mungu akubariki hii wikendi, na tukumbuke kwamba Yesu karibu anarudi, turudi nyumbani. Mungu akubariki.